Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya nne ya mfululizo wa kujifunza habari za ufalme wa Mungu, tutakwenda kujifunza au kuona siri moja ambayo ni ya muhimu kwetu kuiona. Siri kwamba Mungu ndiye mfalme mwenyewe. Kwa nitaeleza tu kwa kifupi jinsi ambavyo Mungu anavyotawala. Najua nimegusia katika sehemu zilizotangulia kuonyesha kwamba ufalme ni wa Mungu. Hata baadhi ya wafalme wa dunia waliweza kukiri ya kwamba wao walipewa tu ufalme kwa hisani. Kwa hiyo nataka niendeleze kidogo hapa katika kuelezea ufalme wa Mungu jinsi ulivyo, jinsi Mungu ambavyo Mungu ni mfalme. Na tutasoma moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Samuel. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 6. Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nataka kuisoma hii sehemu ili nielezee jinsi ambavyo Mungu, yani ukisema Mungu ni mfalme watu, mtu anaweza akaichukulia kama nadharia fulani hivi, yani sio habari yenyewe, sio ukweli wenyewe. Hasa lengo la kujifunza leo ni kuonyesha kwamba yani kiukweli Mungu ndio mfalme. Watu wanaookoka, yani wanajua maana ya kuokoka ni nini. Kuokoka maana yake ni kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa hilo neno mara nyingi huwa linakuwa kama ni neno tu lililozoeleka, yani mtu anasema kwamba Bwana Yesu we ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini kiukweli mambo mengi sana ya maisha yake anayaamua mwenyewe peke yake tu. Kwa hiyo ni kama nadharia tu kusema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa habari ya ufalme wa Mungu ni kama tu nadharia, watu wanasema Mungu ni mfalme. Lakini nataka nionyeshe kwamba kweli kabisa Mungu ni mfalme na imeandikwa. Na wale ambao walipuuzia walifanya hivyo kwa sababu walikuwa hawajui. Kwa nitasoma sasa Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 8 mstari wa 7 mpaka wa 8, anasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, kwa kadiri ya matendo yote walionitendea tokea siku ile nilipowatoa kutoka Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine. Ndivyo wanavyokutenda wewe. Kwa hiyo ukweli kwamba Mungu mwenyewe ni mfalme uko hapo, ila Waisraeli wao hawakujua. Yaani ukweli kwamba Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mfalme wa Israeli. Yeye ndiye alikuwa okay, walitakiwa kukubaliana naye kwa imani. Walitakiwa kufahamu hilo kwa imani. Lakini hawakujua kwa sababu walitazama mataifa yanayowazunguka ambavyo yana wafalme wao. Walitaka kuacha kumwamini Mungu, yani walitaka kufanya kitu tofauti na kuamini. Kuamini ni huwezi kuamini kwa kuona, yani kuamini ni kuenenda kwa imani, ni kuenenda kwa kuto kutumia kuona. Wafalme waliokuwa wakiwazunguka Waisraeli Walikuwa ni nchi zilizokuwa zinaizunguka au mataifa yaliokuwa yanalizunguka taifa la Israel yalikuwa ni mataifa ambayo yana watu wanadamu kama wafalme. Kwa hiyo wanadamu kama watawala. Wanadamu ndo walikuwa wanawatawala wale watu. Sasa tukirudi kwenye historia ya Israel, kwanza ilikuwa ni taifa lililokuwa Misri huko utumwani. Kule Misri kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anawatawala. Anawatawala na hakuwatawala tu kwa uzuri hao Waisraeli, aliwatawala kwa mkono wa chuma, aliwatumikisha. Walikuwa ni watumwa, watumwa wa Farao. Kwa hiyo kihistoria ufalme wa Misri ulikuwepo siku nyingi. Yaani tangia hata Musa hajazaliwa kulikuwa na falme za Kimisri zilikuwepo na zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo Musa alipokuja kuzaliwa, alizaliwa katika ufalme wa Misri. Katika ufalme wa Misri mfalme yule ndo alikuwa mtawala. Na jinsi ambavyo mfalme alikuwa mtawala, manake yani alikuwa na haki ya kumiliki nchi yote. Nchi yote ya Misri ilikuwa ya kwake. Na watu waliokuwa na mataifa mengine pia alikuwa na wafalme wao. Kwa kihistoria Israeli iliongezeka sana ikiwa chini ya ufalme wa Misri. Walikuwa ni watu ninachelea kusema hilo neno, nataka kusema hawakuwa watu wa Farao, ila walikuwa chini ya Farao kiasi kwamba Farao mwenyewe akawa anajiona kama ndio mfalme wa Waisraeli. Farao mwenyewe alikuwa anajiona kwamba yeye ndiye mtawala wa Waisraeli, ndiye aliyekuwa na mamlaka juu ya Waisraeli, alikuwa na usemi juu ya Waisraeli, aliwajibika kuhakikisha kwamba Waisraeli wanaishi maisha yao ya kila siku kama kawaida. Ndio wajibu wa mfalme, kuhakikisha kwamba watu wake wanaishi, wana amani, wana usalama, wana mahitaji yao. Kwa hiyo wafalme wa nchi zingine walikuwa hivyo, lakini kwa Israeli haikuwa hivyo. Baada ya kutoka Misri, alivyowatoa katika kongwa la utumwa wa Farao, hakuwapa mfalme. Mungu hakuwapa mfalme Israeli. Mtu aliyekuwa akiwaongoza alikuwa hawatawali. Israeli walikuwa hawatawaliwi na mfalme, walikuwa wanaongozwa na Musa. Alikuwa anawaongoza tu kama mfano wa kuhani. Musa alikuwa mfano wa Mungu kwao, maana Mungu mwenyewe alimtajia Musa kwamba utakapokwenda kwa Farao, wewe utakuwa mfano wa Mungu kwa Farao, na ndugu yako Haruni atakuwa mfano wa nabii, au kinywa, atakuwa ni kinywa chako kwa Farao. Lakini Musa hakuwatawala Israeli. Kwa hiyo Israeli walikuwa hawatawaliwi na Musa. Baada ya Musa ameenda nao, Musa alikuwa tu ni muamuzi, alikuwa anaamua mambo ambayo yanatokea katika Israeli. Yaani wale watu wa Israeli walikuwa wanaamliwa na Musa. Musa yeye ndo alikuwa anafanya uamuzi, anawaamua. Yaani alikuwa anawaongoza, lakini alikuwa hawatawali. Katika mfumo wa maisha ya Waisraeli kulikuwa na taratibu za kujiendesha kama taifa za kawaida, taratibu za kuchangia. Yaani ukifuatilia mfumo wa alivyoanzisha huduma ya makuhani, ndipo alipoanzisha na zile sadaka zote. Kabla ya makuhani kuja hakukuwepo zile, hususan zile sadaka za kuendesha hekalu hazikuwepo. Musa hakuwa anapewa sadaka, hakuwa anapewa mafungu na Waisraeli. Hakukuwa na sadaka yoyote ambayo Waisraeli walikuwa wanaitoa kwa Musa. Waisraeli walikuwa wanaishi wote kwanza wakati wa Musa. Nafikiri Musa alikula mana mpaka anakufa. Aliyeacha kula mana ni Yoshua. Kwa hiyo baada ya kwenda Misri kuwatoa Waisraeli kutoka Misri, Musa na watu wake wote walikuwa wanakula mana. Yaani walikuwa wanalishwa moja kwa moja na Mungu. Kwa hiyo Musa hakuwa mtawala wa Israeli. Baada ya Musa akaja Yoshua. Naye alikuwa ni muamuzi tu. Yaani alikuwa ni mwakilishi wa Mungu kwa Israeli. Hakuwa mfalme. Nataka nifike mahali tueleze kabisa ufalme tena, maana nishaeleza ufalme, yani huyu mfalme ana nini? Ukisema huyu ni mfalme ana nini? Kwa hiyo tukitoka kwa Musa tunaenda kwa Yoshua, tukitoka kwa Yoshua sasa tunakuja kwa waamuzi. Yaani Yoshua aliwaacha Israeli mikononi mwa waamuzi wengi, waamuzi kadhaa. Au waamuzi walikuwa ni watu ambao wanaibuka au wanaibuliwa, wanapewa wadhifa wa kuwasimamia watu wa Mungu. Mungu alikuwa anawapa wale watu wadhifa wa kuwasimamia watu wa Mungu. Nataka tuelewe siri moja nyingine ambayo niliitaja tu kwa kupitia, yani kama kwa mpito nilivyokuwa nikifundisha huko nyuma, kwamba ufalme kiuhakika ni mali ya Mungu, yani Mungu mwenyewe ndio anawapa watu ufalme. Sasa nikueleze kwa jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawapa viongozi, anawapa wale viongozi wa Israeli jinsi ya kuongoza. Alikuwa anawapa roho wake, Roho Mtakatifu, anaweka roho yake juu yao. Ndio maana viongozi wote sasa, baada ya viongozi na baadaye wafalme wa Israeli walikuwa wanapakwa mafuta, wanapewa rasmi, wanaidhinishwa rasmi kwa kupakwa mafuta. Ile ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu kukaa na wale watu, ili wale watu wakati wote waongozwe na Roho Mtakatifu. Nina maana wakati wote waongozwe na Mungu. Kwa hiyo ni picha nzuri sana ya kuonyesha kwamba watu wote ambao ni wa Mungu au ufalme wa Mungu unaongozwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wametoka waamuzi, wakaja waamuzi walikuwa wengi, wengi tu. Yaani kipindi kirefu tu wamekaa wanaongozwa na mwamuzi huyu, mwamuzi akifa wanarudi kwenye, wanajichanganya na mataifa mengine. Then anaibuka tena mwamuzi mwingine anawasaidia, yani anajazwa tu Roho wa Mungu, anaenda anawasaidia, anawatoa katika utumwa. Wakikaa miaka kadhaa, labda miaka 40, wanarudi tena utumwani. Yule mwamuzi akifa wanarudi utumwani, wanateswa, wakimlilia Mungu anawapa mwamuzi mwingine. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Nitaenda tu kusoma kitabu cha Waamuzi, tutaje tu orodha ya baadhi ya hao waamuzi ambao Mungu aliwaweka katika Israeli. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Waamuzi. Lakini mwamuzi wa kwanza alikuwa ni Samuel. Baada ya Samuel, mwamuzi wa kwanza alikuwa Musa. Baada ya Musa, mwamuzi wa mwisho alikuwa Samuel. Nitakosea hapo. Baada ya Musa akaja Yoshua, baada ya Yoshua wakaja sasa mfululizo wa waamuzi kadha wa kadha. Alianza mdogo wake na Kalebu anaitwa Othnieli. Baada ya Othnieli, bahati nzuri sasa hapa kwenye kitabu cha Waamuzi huwezi kuona mtu mmoja mmoja, lakini nitajitahidi tu kutaja baadhi ya waamuzi ambao walisimama kuwasaidia watu wa Mungu kutoka kipindi hadi kipindi. Kwa hiyo Baada ya Yoshua kuna baadhi ya walisimamiwa na Othnieli. Baada ya Othnieli ni Othnieli. Baada ya Othniel kuamua akaja Ehud. Baada ya Ehud, anyway, ni waamuzi wengi, yani ni majina kadha wa kadha. Hawa wote walikuwa wakipewa na Mungu, Roho wa Mungu, ili kuweza kuwaamua Israeli. Kuwaamua maanake kuwaongoza, kusimama mbele yao. Na walikuwa wakienda baada ya miaka kadhaa wanamwacha Mungu, wakijichanganya huko wanaonewa, wakionewa anaibuka mwamuzi, anawasaidia, wanatoka kule kwenye matatizo yao. Kwa hiyo wameenda waamuzi kadha wa kadha mpaka ikafika mwamuzi wa mwisho akawa ni Samueli. Kwa hiyo baada ya Samueli ndipo hapa nimesoma pale niliposoma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 8. Baada ya Samueli kumaliza kuwaamua Israeli, Waisraeli wakaona kwamba sasa na sisi inabidi tuwe na mfalme. Tuwe tu na mfalme kama mataifa mengine yalivyo na wafalme. Wakati wakiwa na waamuzi, Israeli walikuwa wana mfalme. Mfalme wao alikuwa ni Mungu, lakini walikuwa hawamjui kwanza, na walikuwa hawamkubali. Walikuwa hawakubali ule ukweli kwamba wanaongozwa na Mungu moja kwa moja, kwa sababu Mungu alikuwa anawaongoza wale Waisraeli kupitia baadhi ya watu, lakini watu wale waliojazwa Roho Mtakatifu, waliojazwa na nguvu za Mungu. Na kuna sehemu nilisoma siku moja, labda niisome tena au niitaje tu. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inasema, na wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa mwana wa Mungu au mfalme, ilitakiwa huyo mfalme awe anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo hata sasa tunapoongelea ufalme wa Mungu hapa duniani, ufalme wa Mungu, Mungu anatawala hapa duniani kupitia watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawaongoza watu jinsi ya kuenenda vile ambavyo wanatakiwa kuenenda. Huo sasa ndio ufalme wa Mungu unavyofanya kazi hapa duniani kwa sasa. Wafalme wote wa dunia walikuwa tu ni mfano, au hata sasa wafalme wote wa dunia ni mfano, na tena itakuwa ni mfano dhaifu sana wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Mfano halisi wa ukweli wa ufalme wa Mungu hapa duniani ni wale watu wanaoongoza kupitia Roho Mtakatifu, yaani wanaoenenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hao ndio wana wa ufalme kweli kweli. Na sio tu kunena kwa lugha mpya au na nini, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtu akisikia kuongozwa na Roho Mtakatifu anaweza akachukulia vitu vichache tu, lakini kuna mambo mengi. Sawa, kunena kwa lugha mpya ni mmojawapo, lakini kuna mambo mengi. Yale mambo mengi yale yanamsaidia mtu kuweza kuthibitika, yani kuthibitika katika kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya. Lakini endapo Roho Mtakatifu anaondolewa sasa katika maisha ya watu, kiasi kwamba hana tena ushawishi kwenye maisha ya wale watu, basi tena lile kundi linakuwa haliongozwi na Mungu. Nimejaribu kuonyesha baadhi ya wafalme wa dunia ambao walikiri kwamba huyu Mungu alikuwa ni mfalme kwao, kwa kuonyesha kwamba Mungu alikuwa ni mfalme, sio alikuwa tu, ni mfalme wa wafalme mpaka sasa. Mmoja wa mifano ya wafalme waliokuwa na utawala mkubwa kweli kweli wakati huo ni Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa na wafalme chini yake.
Yeye alikuwa ni mtawala wa dunia nzima, alitawala dunia nzima, na ufalme wake alikuwa amepewa na Mungu. Na yani maana yake anatawala dunia nzima, si tu anatawala watu, anatawala na mazingira. Yani na mazingira ya watu Mungu aliyatiisha, mazingira ya nchi aliyatiisha chini ya ufalme wa Nebukadneza. Mazingira kama yepi? Yani hakukuwa na njaa, hakukuwa na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtafaruku kwa watu. Unajua ikitokea njaa, jamii ikawa na njaa kali, hawawezi kupata chakula, ile jamii inaweza kupata mtafaruku, yani kunaweza kukakosekana amani, kunaweza kukakosekana utu. Utu tu leo kawaida unakosekana. Kwa nini? Kwa sababu watu wana njaa, kwa sababu watu wana uhitaji, ule uhitaji hawawezi kuukidhi. Kwa hiyo uhitaji, ukitokea uhitaji mkubwa sana kwenye jamii, ule uhitaji huo unasababisha ukosefu wa amani. Ndio maana watawala wanafanya jitihada za kutosha kuhakikisha jamii ina amani kwa kupata mahitaji yao ya msingi. Kuna mambo fulani ya msingi hayo lazima wapate, hayatakiwi kutibuliwa. Wanajua tu kabisa wakiyatibua tu hayo mambo ya msingi, basi hakutakuwa na amani. Sasa bwana Nebukadneza, Mungu alimuwezesha katika utawala wake kuwa na amani. Nchi ilizaa, wanyama walikuwa na wanapata chakula, watu walikuwa wanapata chakula, wanapata mifugo, wanapata kila kitu ambacho walikuwa wanakitaka. Ikafika mahali bwana mfalme Nebukadneza akajiona kwamba kama yeye ni mtu mkuu, ni mtu maarufu, mtu wa muhimu sana. Ikabidi akaanza kujitutumua yeye mwenyewe. Sasa alivyoanza kujitutumua tu, Mungu akamuonyesha kupitia nabii Daniel kwamba kile kiburi alichokuwa nacho Nebukadneza kilikuwa hakimpendezi Mungu. Kuonyesha tu kwamba Mungu ndo alikuwa mtawala wa falme za watu. Mungu akamuonyesha ndoto Nebukadneza. Ukitaka kusoma sasa, wewe unatakiwa kusoma labda Nebukadneza inaitwa kwa Kiswahili. Unatakiwa kusoma sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwa sababu ni habari yote inaelezea habari yote nzima. Mimi nataka nikusomee tu pale mfalme Nebukadneza alipogundua sasa kwamba kumbe kweli ufalme mimi niliopewa ni hisani tu nilipewa na Mungu. Kuna kitu kilichomtokea ambacho kilimpelekea akagundua kwamba ufalme alikuwa anao ule ulikuwa ni hisani tu kutoka kwa Mungu. Alikuwa anamjua Mungu vizuri. Maana ukisoma sura ya 3, sura ya 2 huko na kuendelea, utakuta huyu huyu Nebukadneza alitangaza. Fikiri nisiende haraka. Ngoja nifungue hapa kitabu cha Danieli sura ya 3. Nebukadneza mwenyewe anatangazia ulimwengu mzima baada ya kuona muujiza wakina Hanania, Azaria na Mishaeli ambao wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Baada ya kuona ule muujiza wa hao jamaa watatu, basi akatangaza yeye mwenyewe Nebukadneza akatangaza kwamba kuanzia leo dunia nzima lazima imwabudu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo alikuwa anamjua Mungu. Ngoja nikupeleke hapo kwanza tupafurahie. Kwa hiyo ukisoma sura ya 3 ya Daniel unakuta Nebukadneza mstari wa kwanza ule anasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 60, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Alafu baada ya kuitengeneza hiyo sanamu akawaamuru watu wote waisujudie ile sanamu. Kwa akatengeneza sheria mpya, akalazimisha watu wote wafanye nini? Waisujudie sanamu. Sasa wakina Shadrach, Meshach na Abednego wa Israeli hawa ambao Nebukadneza alikuwa amebadilisha majina yao, majina yao halisi ni Hanania, Mishaeli na Azaria.
Na yale majina yao ukiangalia yalikuwa yana maana, yani wameitwa kwa jina la Mungu wao. Hanania, ile Hanania pale mwishoni ia inaelezea Mungu, inamuelezea Mungu. Nataka kutafutia hapa hapa nikuonyeshe. Azaria inamuelezea Mungu. Mishaeli inamuelezea Mungu. Danieli inamuelezea Mungu. Haya ni majina yanayomrifaa Mungu kwa watu wake. Ngoja nikuangalizie kwenye concordance ili tupate ufahamu hapa hapa bila kupoteza muda. Tukiangalia kitabu cha Danieli, nataka tuone maana ya haya majina. Kitabu cha Danieli hata mwanzoni tu kitatuonyesha majina ya hawa kina Danieli yalikuwa yana maana gani, ili upate tu mwanga. Danieli sura ya kwanza nafikiri mstari wa 4. Nataka niyaone tu majina yote yale matatu, manne, hata na Danieli mwenyewe tu nitakueleza maana yake. Maana ya jina Danieli, jina Danieli ni Danieli, manake ni jina, ni hakimu wa Mungu. Danieli manake ni hakimu. Sasa sijui hakimu kweli au jaji. Kwani jaji na hakimu kuna tofauti gani kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza jaji ni jaji tu, hata hawa mahakimu wa chini wanaitwa majaji. Lakini kwa Kiswahili tunatofautisha kidogo. Kwa hiyo Danieli manake ni hakimu au jaji wa Mungu. Sawa sawa. Hanania, Hanania inatamkwa Hanania, Hananija. Unajua ja ni jina la Mungu. Kwa hiyo Hanania manake Mungu amempendelea. Hanania, Mungu wa Israeli, yani Jehova au Ja amempendelea. Huyu Anania, kwa jina Anania manake amependelewa na Mungu. Alafu Mishaeli, Mishaeli ile Eli ni Mungu. Mishaeli manake Mungu ni nani? Au ni nani wa Mungu? Mungu ni nani? Yaani Mishaeli manake Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu yule Jehova. Sasa kuna miungu wengine ambao sio hawa, haimaanishi hawa. Halafu Azaria, Mungu amesaidia. Mungu amesaidia. Kwa unakuta haya majina Bwana Nebukadreza akasema badilisheni majina yao, badala ya Hanania, Mishaeli na Azaria wape majina Shadrach, Meshach na Abednego. Akayaweka, akawatajia majina ya miungu wake yeye, miungu ya Babeli. Kwa alibadilisha majina yao akawatajia majina ya miungu wa Babeli. Sasa hiyo sura ya 3 nataka nikuonyeshe. Sura ya 3 ukisoma kuanzia mstari wa 27, mstari wa 28. Ukisoma kuanzia mstari wa 28, nimesoma mwanzoni pale inaonyesha kwamba Bwana Nebukadreza alitengeneza lisanamu kubwa ili watu waliabudu. Sasa baada ya kina Hanania, Mishaeli na Azaria kugoma kuliabudu lile sanamu na kumgomea kabisa mfalme, akawatupa kwenye tanuru ya moto. Alipowatupa kwenye tanuru ya moto, akagundua kwamba wale watu hawakuungua. Hawakuungua. Tena alikuwa yeye Nebukadreza na mawaziri wake na watu wakuu wa serikali yake. Mstari wa 28, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili isiwatumikie miungu mingine. Kifungu kimejaa hiki, kiko loaded.
Kumbuka kwamba watu wanaitoa miili yao kuwatumikia miungu wengine. Kwa hiyo na wewe je, unaotoa mwili wako kutumikia miungu wengine? Kutumikia wafalme wengine? Haya, anasema wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi Nebukadreza huyo anatoa amri. Mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu. Alikuwa mfalme wa dunia nzima, mfalme wa wafalme wote, na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kwa hiyo sura ya 3 hapo unaona mfalme huyu Nebukadreza huyu anamjua Mungu kwa sababu kaona matendo makuu na akamtangaza kwamba huyo ndio Mungu ambaye ataabudiwa na dunia nzima, kwa sababu huyu alikuwa anatawala dunia nzima. Haijawahi kutokea siku hizi mfalme mmoja akatawala dunia nzima. Lakini enzi hizo Nebukadreza alikuwa anatawala dunia nzima. Ndio maana hapa alithubutu kutoa decree, kutoa tangazo kwa dunia nzima. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha, maana yake ni dunia nzima. Huyu alikuwa mfalme wa dunia nzima. Kwa hiyo nataka nione, uone preamble, yani uone utangulizi wa huyu Nebukadreza. Alikuwa anamjua Mungu, lakini sura ya 4 mfalme Nebukadreza akageuka tena, akawa amesahau mambo ya Mungu. Kasahau mambo ya Mungu, kamsahau na huyu Mungu, akaanza kujisifu mwenyewe. Akaoteshwa ile ndoto. Alivyoiota ile ndoto, kumbuka hii ni ndoto ya pili. Huyu jamaa alikuwa na bahati sana na ndoto. Mara ya kwanza aliota ndoto. Alipoota ile ndoto ya kwanza akaisahau. Akalazimisha wasihiri wake wote waifasiri ndoto aliyosahau, lakini hakuweza kuifasiri. Ndipo Daniel na wenzie wakamfasiria ile ndoto ya kwanza. Sasa hii ni ndoto ya pili Daniel, nani huyu bwana Nebukadneza anaiota. Nebukadreza anaiota. Ndoto ya pili. Acha tu ndoto, pia alishaona matendo makuu ya Mungu. Kwa nitakusomea mstari tu, wewe utasoma yote kama nilivyokuambia, lakini mimi nitakusomea tu kuanzia mstari wa 30 ili kuonyesha jinsi ambavyo Nebukadreza baada ya kupata kibano sasa alijua, kwa sababu baada ya kuota ile ndoto nabii Danieli akamshauri, akagoma, akaendelea tu na ufahari wake. Alipoendelea na ufahari wake akageuzwa akawa kama aling'ombe tu, linaenda linakula majani, lina makucha marefu, linakula majani porini huko, likiona watu linakimbia. Mfalme kabisa. Akakaa miaka 7 hakati kucha wala hanyoi nywele. Zile nywele zake zilijaa mwili wake mzima, akawa kama lidude la ajabu linakimbia tu huko porini. Na akalitunza huko porini. Huyu mfalme wa kweli mwenyewe kule polini, ili Nebukadreza likatunzwa kule. Hakuna mnyama aliyelishambulia, hakuna mdudu aliyelishambulia, halikuumwa. Miaka mingapi hiyo? 7. Halikuumwa. Unajua jitu lilikuwa linakula vyakula vya kifahari kwenye hekalo, likakimbilia polini huko likaanza kula majani na matunda tu. Lazima lingepata infection huko, lingepata madhara, lakini halikupata. Miaka 7 Mungu amelitunza kule polini. Wakati huo miaka ile 7 alitunza ufalme wake huku mtu mwingine asiuchukue. Ngoja nikurudishe hapa sasa. Anasema mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa Katika kinywa cha mfalme sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo mstari wa 32, Nebukadreza akapotea kwenye hekalu, akakimbilia porini huko, akageuka kuwa mnyama, akakaa huko miaka 7. Huyu Mungu ambaye ninamhubiri hapa ndiye anayemiliki falme zote za wanadamu. Utaona tu Nebukadneza akikiri baada ya kurudishwa baada ya kurudishwa kutoka katika ile zama aliyokuwa nayo, na alivyorudishwa akakiri. Hapo hapo sura ya 4, kwa sababu sio mbali, ngoja nikupeleke mara moja kwenye Biblia yako, Daniel sura ya 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 34, sio mbali. Ngoja nisome kuanzia mstari wa 33. Hivi nimeishia mstari wa 32, wa 33 na kuendelea mpaka mwisho. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo. Baada ya hapo sasa, hii sura ya 4 ameiandika Nebukadreza mwenyewe. Kwa hiyo katika Biblia kuna sura moja imeandikwa na mfalme ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa ni si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Mstari wa 37. Basi mimi Nebukadreza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Nataka uone kwamba mfalme wa ukweli mwenyewe ni Mungu. Anaweza kumpa mwanadamu mmoja ushawishi wa hali ya kutisha, akawa na nguvu, akawa na uwezo wa kuamua watu waishi au wafe, akawa na uwezo wa kuamua vitu vikubwa vya maisha ya watu. Lakini kufumba na kufumbua, huyo mfalme wa wafalme ambaye ni Mungu anaweza kubadilisha uteka wa wale watu, wa yule mtu aliyempa ile nafasi.
Si Nebukadreza tu ambaye Mungu alimtukuza akampa nafasi yake ya ufalme. Kuna mfalme mwingine anaitwa Koreshi. Takusomea Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele zake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa. Yaani ni Mungu ndiye anayeweza kufanya hivyo vitu. Hapa Mungu analegeza viuno vya wafalme wengine wote, anawanyong'onyeza. Wanakuwa wananyong'onyea mbele ya mfalme anaitwa Koreshi. Sasa huyu Koreshi hakuwa Mwisraeli huyu. Unaona anasema Bwana amwambia Koreshi. Haya ndio maneno ambayo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Unajua maana ya masihi? Masihi maana yake ni Kristo. Kwa hiyo Koreshi alikuwa ni Kristo wa Mungu. Nimeandika kitabu kingine, Mjue Yesu. Katika hicho kitabu utasoma na utajifunza habari za Kristo. Mjue Yesu kama Kristo. Nimeelezea Makristo. Yaani Kristo hicho ni cheo cha Yesu, ni cheo na sio cha Yesu peke yake, kwa sababu huyu Koreshi naye alipewa hicho cheo cha Kristo. Ni cheo ambacho Mungu anakitoa kwa mtu mmoja ili aweze kuwapatia wengine mahitaji yao, kuwapatia amani, kuwapatia vyakula, kuwapatia maji, ili aweze kufanya maamuzi ya rasilimali zilizopo duniani kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo huyu Koreshi naye Mungu alimpa ufalme. Huyu Nebukadreza Mungu alimpa ufalme. Ndiye aliyempa. Maana vitu vyote vilivyopo duniani ni mali ya Mungu. Yaani Mungu anatoa mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo ni lazima tuwe na hii akili. Sisi wana wa ufalme lazima tuwe na hii akili ya kifalme. Tukiwa na akili ya kifalme, manake tutakuwa na mtazamo wa kifalme. Yaani mtazamo ule wa kifalme utaleta maono ya kifalme ambayo ni maono ambayo hayashindani na maono ya mwingine. Kwa mfano mimi ni mwana wa ufalme, nilielezea kwenye sehemu iliyotangulia. Mimi ni mwana wa ufalme. Ninafanya kazi ya kuihubiri injili ya ufalme. Nikikutana na mwingine ambaye ni mwana wa ufalme mwenye kufanya kazi ya kuihubiri injili ya ufalme, hatushindani. Hakuna tunachoshindania. Tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tunakubaliana, tunakwenda pamoja, tunakwenda mwelekeo mmoja. Ndivyo anavyotaka mfalme. Lakini kama wewe utakuwa umepewa nafasi na Mungu ya kuzidhibiti rasilimali kwa namna ya kifalme, halafu hujui labda au unafanya husda. Bwana Yesu alielezea, amekupa wewe hiyo nafasi. Sasa ukianza kumuonea mtumwa huyu, kumuonea na mwingine, kumuonea na yule, atakapokuja mfalme atakukata vipande vipande. Atakuweka fungu lako pamoja na mataifa, anasema Bwana Yesu. Kwa hiyo katika sehemu hii nilitaka tusisitize kwamba mfalme ni Mungu, ijapo wanadamu wakijitutumua namna gani, kujaribu kuonyesha kwamba kumbe wao wana kitu fulani, wana nguvu, wana fursa, wana nyadhifa, wana nafasi, wana uwezo, wana mali, lakini mfalme ni Mungu. Mpaka leo hakuna mwanadamu anayetosha kuwa mfalme kivyake vyake tu. Huku duniani hakuna mtu anayetosha kuwa mfalme kivyake vyake tu, hayupo. We angalia tu watawala wa dunia wanavyopambana na wapinzani wao. Yaani ukitaka kuonyesha kwamba wewe unapingana na watawala wa dunia, wanakushughulikia. Kwa nini? Hawawezi kustahimili wewe na wewe ukawepo pale.
eti na wewe unataka kutawala. Lazima ahakikishe kwamba wewe unanyamaza ili watawale vizuri. Lakini kwenye ufalme wa mbinguni hicho hakipo. Nimeona kwamba wapo watu ambao wapo kwenye mwili wa Kristo ambao ndio ufalme wa mbinguni huu, ambao wana nasaba hiyo ya kidunia huko ya kujaribu kuhodhi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu aliwakemea vibaya sana watu ambao wapo mpaka leo, ambao wao ndio wanasema wao ndio wenye miliki ya ufalme, wenye hati miliki ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu alisema hawa ni watu ambao wanazo funguo za ufalme wa mbinguni, wamezishikilia zile funguo. Kwa matendo yao utawajua tu. Watahakikisha kwamba wewe hauingii kule kwenye ule ufalme. Wao wenyewe hawaingii, wanahakikisha na wewe huingii. Watakuzuia vyovyote vile wawezavyo, alimradi wewe usiingie na usisababishe mguso kwenye jamii hii wa mfalme wa kifalme. Watasababisha fitna, watakusababishia husda, watakusababishia vyovyote vile wanavyoweza kusababisha, alimradi wewe ufanye nini? Usiingie kwenye ufalme na wala usilete mguso wa ufalme. Watu wa namna hiyo hawamjui mfalme. Kumbuka kwamba hata Israeli wenyewe hawakumjua mfalme, na Bwana Yesu alivyokuja pia hawakumjua kama ndio mfalme amekuja. Alilichagua lile taifa liwe mfano halisi wa uungu wake hapa duniani, ili waonyeshe haki ya Mungu katika ulimwengu na kusambaza ushawishi wa Mungu duniani, lakini wale wenyewe tu wa Israeli wakamkataa. Soma Yohana sura ya kwanza tu ile unakutana nayo, Yohana 1:11 nafikiri. Waliposhindwa kufanya mapenzi ya Mungu na kuambatana na uhalifu ambao mataifa mengine yaliambatana nao dhidi ya Mungu, Mungu aliamua kuwatawanya. Akawatawanya, akawarejesha kwenye utumwa. Mara kwa mara waliingia kwenye utumwa kwa sababu ya kule kumkaidi Mungu. Kwa hiyo hata huyu mfalme Koresh hakuwa mtu mwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu tu alimteua, alimpendelea. Na kwa sababu wale ambao walitakiwa kuyafanya mapenzi ya Mungu walikuwa hawafanyi mapenzi ya Mungu. Na ndivyo Mungu anavyofanya, anateuaga lijitu huko ambalo ni la huko la ovyo ili liweze kuwanyoosha wale ambao walitakiwa kufanya mapenzi ya Mungu hawafanyi. Linawanyosha sawa sawa, kwa sababu linajua kwamba hawafanyi mambo ya Mungu, hawana Mungu duniani. Mpaka wanalalamika. Wakilalamika kama walivyolalamika Israeli, alikuwa anawaokoa. Lakini akiwaokoa wanarudi tena mikononi mwa yale mataifa mengine. Naendelea kusisitiza kwamba Mungu anaweza kumpa mtu nguvu zake mwenyewe yeye Mungu hapa duniani, nikiongelea kwa upande wa maisha ya kidunia tu. Lakini kwa sasa hivi ametupa sisi wana wa ufalme nafasi sasa ya kushawishi, kuleta ushawishi wa ufalme wake hapa duniani kwa jinsi ambavyo tunaishi. Na ni lazima kwanza tutambue, tukishakuwa wana wa ufalme tutambue kwamba sisi ni wana wa ufalme. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi sana hawakitambui kwa sababu ya mchanganyiko. Yaani kuna mchanganyiko kati ya ufalme wa Mungu na madhehebu. Kwa hiyo je, dhehebu hili ndio ufalme wa mbinguni? Dhehebu lile jingine ndio ufalme wa Mungu? Tena madhehebu yanapambana kweli, wanasema sisi ndio sasa watu wa Mungu kweli kweli, kwa kuwa tunaabudu siku fulani, ndio sisi ndio watu wa Mungu. Kwa vitu vidogo kama siku ya kuabudu, nguo za kuvaa, ubatizo, sijui na kadhalika, ni vitu vidogo sana hivyo kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu vyote hivi vilikuwa tu ni ishara, ni ishara ya kimwili ya jinsi watu wanavyotakiwa Wawe chini ya ufalme wa Mungu, wawe na utiishi wa Mungu. Niongele labda ubatizo, maana hicho ni kitu ambacho kinaweza kaa kinakusumbua kweli. Unaniambia ubatizo ni ishara tu. Ndiyo, ni ishara ya kimwili ya jinsi ambavyo Mungu atawazamisha watu wake katika yeye. Unataka nikuonyesha hapo imeandikwa wapi? Ngoja nitakuonyesha. Matendo ya Mitume sura ya 19. Nitakwenda hapo Matendo ya Mitume sura ya 19. Kuonyeshe Mtume Paulo alivyoelezea wale watu ambao walikuwa wamebatizwa ubatizo wa Yohana. Mtume Paulo alielezea nini pale? Sura ya kwanza tu. Mstari wa kwanza tu anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hii ni hatari sana. Mstari wa 3 akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4 Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo hapa Mtume Paulo hakuwabatiza tena kwa maji. Yaani ubatizo aliwabatiza kwa jina lake Yesu, aliwaongoza, aliwaingiza katika mwili wa Kristo. Maana hakuwa anaongelea ubatizo wa maji mengi hapa. Ule ubatizo wa maji mengi ilikuwa ni ishara tu ya watu kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Ni ishara tu. Sasa watu wanasema, na wengine wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa, wanarifaa kwenye Yohana sura ya 3. Sio hivyo. Ubatizo wa maji mengi ni ishara tu kwa watu wenye akili za kimwili ambao hawezi kuelewa mambo ya Roho wa Mungu. Lazima wafundishwe haya mambo kwa mifano. Hawawezi kuelewa mambo yakiletwa yakiwa makavu makavu hivi mazima mazima, hawawezi kuelewa. Umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa wapi? Nimegusia kidogo kwamba ubatizo, hata ubatizo wenyewe kitu kimoja ambacho watu wanatofautiana, unakuta dhehebu hili linatofautiana na dhehebu nyingine kwa sababu ya ubatizo. Sio madhehebu sio falme, sio mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Madhehebu sio mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Mwakilishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Au kama kuna mwili wa Kristo au kuna kusanyiko la Kristo ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa ufalme. Wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wanaoenenda kwa ufalme. Nimetoa mifano huko nyuma ambayo itasaidia sana. Wakati Musa alivyokuwa akiapishwa tuseme, au akiwa initiated ili awe kiongozi wa watu, alipewa Roho Mtakatifu, alipewa mafuta, alipewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipopewa ile Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akimuongoza. Hata Musa alipokataa kuwaongoza Israeli peke yake, Mungu akamwambia, nitachukua roho iliyoko juu yako tu wewe mwenyewe Musa, nitawawekea watu wengine. Ni ile ile roho iliyokuwa juu ya Musa akaichukua akaweka kwa watu wengine, ili wawe na uwezo wa kuongoza kwa Kupitia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio anayewapa watu uwezo wa kuongoza, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kuimba, uwezo wa kucheza, uwezo wa kusoma, uwezo wa kuishi maisha bora ya ndoa, uwezo wa kufanya kitu chochote, uwezo wa kuliongoza kanisa. Nina maana wa kuongoza kusanyiko la watu. Wanakuwa wanaongozwa na mfalme mwenyewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu sasa hivi anaongoza kanisa lake ambalo ndio ufalme wa mbinguni, sio dhehebu, sio dini, ni kusanyiko la watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hivi Yesu yeye ndio mfalme wa wafalme wote duniani, ni mkuu wa wafalme wote wa dunia, ni mtawala wa wafalme wote wa dunia. Utasoma katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4, anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wote wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wote wa dunia. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ufunuo 17:14 na Ufunuo 19:16 na 1 Timotheo 6:15. Ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu alikuja ili kuonyesha wanadamu kielelezo cha mwana wa ufalme anavyotakiwa kuwa, cha ufalme huu wa haki, wa amani na shangwe katika Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati wote Roho Mtakatifu ndio critical success factor ya mwana wa ufalme. Huyu Yesu alizaliwa mfalme, akaishi kwa maongezi ya Roho Mtakatifu. Maisha yake yote yalikuwa ni maisha ya kumwakisi Mungu, lakini hakufanya kitu chochote hapa duniani cha kifalme isipokuwa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika sehemu hii nilitaka tuone kwa uchache tu kwamba Mungu ndio mfalme, na leo hii, yani wewe ukiamini hivyo, Mungu ndio mfalme wako. Amini kwamba Mungu ndio mfalme wangu. Ni kweli hata yani mimi nasisitiza wengine, lakini pamoja hebu tujaribu kuamini kwamba, sio tujaribu, tuamini kwamba Mungu ndio mfalme wetu, na tutengeneze mifumo yetu kumzunguka Mungu. Inamaanisha hiyo inazunguka, yani mwanzo ni Mungu, mwisho ni Mungu, asubuhi Mungu, jioni Mungu, mfalme Mungu, maamuzi Mungu, chakula Mungu, kazi Mungu. Ni Mungu wetu. Huyu Mungu, huyu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio awe mwanzo na mwisho, ndio awe Alfa na Omega wetu. Tukiamini hivyo kwa dhati kabisa, utakuja kushangaa. Ukiamini hivyo kwa dhati kabisa, utakuja kushangaa jinsi unavyozipata fursa, kwa sababu unaishi chini ya ufalme mwingine. Wewe uko ulimwenguni, lakini sio wa ulimwengu huu. You belong to a kingdom, yani unamilikiwa. Wewe ni mali ya ufalme halali kabisa, ufalme wa haki, ufalme wa amani na ufalme wa shangwe katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe ni custodian, ni mtunzaji, mkutubi wa ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo kitu ambacho kimewachanganya watu wengi sana, ambao kinachozuia, yani kimechukua zile funguo za ufalme, zimechukuliwa zikafichwa na madhehebu, yameficha zile funguo, hayamfundishi mtu habari za ufalme, kiasi kwamba mtu anaishi maisha yake yote haelewi chochote kuhusu huu ufalme, na kwa namna hiyo basi huu ufalme hauna mguso kabisa kwenye maisha yake. Kwa hiyo madhehebu mengi yamekuwa kizuizi cha ufalme wa mbinguni.
Yaani wanaozuia ufalme wa mbinguni usiende hapa duniani, usienee hapa duniani ni madhehebu ya Kikristo. Ni dhehebu hili, dhehebu lile na dhehebu lile. Kwa sababu gani? Lile dhehebu lenyewe ndo linajiona kwamba lenyewe ndio ufalme wa mbinguni. Au basi niweke vizuri, linajiona kwamba lenyewe ni namna fulani ya ufalme. Lina mfumo wake wa utawala. Mambo hayaendi isipokuwa kwa ule mfumo wa lile dhehebu. Yesu anatajwa casually, yani anatajwa tajwa tu kwa juu juu. Lakini ndani huko ni kwamba kuna mifumo ya watu wamejikita, wao ndio wafalme wenyewe. Na ufalme unaanzia na kuishia kwao. Wao ndio mwanzo, wao ndio mwisho, ndio Alfa na ndio Omega. Wao sio Bwana wa mabwana huyu Yesu. Kwa sababu ufalme huu ninaoongelea ni maisha ya ndani ya individual, ya mtu mmoja. Ukiwa mwana wa ufalme lazima uelewe vizuri nini kinachokuhusu sasa. Yaani lazima uelewe ukweli kweli wa ufalme huu, kwamba Mungu ni mfalme kweli. Mungu ndio kiongozi wako. Ukitaka kumtaja kiongozi unamtaja Mungu. Kwamba kiongozi, hebu nielekeze, nipe maelekezo. Yaani ukiwa na huo uwepo wa ufahamu wa namna hiyo, ukiwa na hiyo conscious, ukiwa na hiyo understanding, deep understanding siku zote za maisha yako, utaona matokeo. Yaani kutakuwa na mguso wa ufalme wa mbinguni kwenye maisha yako. Utaona matokeo, utaona, haiwezekani usione. Ngoja niishie hapa kwa sehemu hii, tutaendelea na sehemu inayofuata. Nataka niendelee kukandamiza kwenye kipengele cha Warumi ile sura ya 14. Kwa tutaenda kukandamiza zaidi, tuone, tuelewe vitu vidogo vidogo sana, vitu vya msingi, vile vitu tunaita vitu vya primary, vitu vya basic, tuvielewe. Tutaenda tu kusoma kwenye Warumi pale, alafu jinsi huyu mfalme atakavyotuongoza, yani Roho Mtakatifu ndio kichocheo cha ufalme, atakavyotuongoza, tutaenda, tutaona. Mungu ni mwema sana. Mungu akubariki. Usiache kuendelea kujifunza. Amen.